Unaniongopea, unaniongopea we Bwana, hujaniongopea, hujaniongopea bado. Oh. Natacha na YAMOTO, East Africa collabo, Natacha na YAMOTO, Tanzania, Burundi, eh. Naitwa Natacha Ngendabanga, lakini jina natumia ni Natacha tu. Mafanzi wangu wananiita Natacha la namba la bamba, Natash Noma, Queen of the Stage. Hao ni mafanzi wangu, lakini ni majina ambayo napenda pia. Yeah. Muziki wa Tanzania ni mkubwa Burundi, wanaopokea sana. Hauwezi fanya muziki kama 10 bila muziki 3 ama 4 ya Tanzania, na wanapenda kufuatilia habari nyingi za Tanzania. Yeah. Nimesema Tanzania ni kioo cha jamii East Africa, kwa sababu kuna kila siku ukiingia kwenye internet hauwezi kosa kitu kipya cha Tanzania. Zingine nchi tunafanya, wengine wanafanya, lakini kuna zile mashowbiz kila siku pako kitu kipya. Kuna msanii, kuna mtu ambaye anachekesha wa mpya, kuna hivi na vile. Yeah. Kiukweli nimeshafanya hapa Tanzania kazi na wasanii kama YAMOTO Band wa Kingali, kama YAMOTO Band na Banana Zorro. Tumefanya naye kazi. Hivi nimekuja kwanza kuangalia kazi zangu na kuomba wa Tanzania kupokea kazi za Burundi. Sio mimi peke kama Natacha. Kwa sababu muziki tunaupiga wa Tanzania. Hapa tu muziki ukifanya vizuri, lazima ifanye vizuri Burundi. Ni kusema sasa kitu nitaweza tena kuomba wa Tanzania watupokee, watupende, kwa sababu nyimbo na sisi tunaziplay Burundi. Kwa sasa siyataka kufanya nyimbo na mwimbaji wa Tanzania. Tushafanya nao Imagine YAMOTO Band, Banana Zorro, lakini kitokea nitafanya. Najua yote ni maongezi. Ikitokea kwangu mimi nitafurahi kwa sababu kuna waimbaji wengi wazuri wanafanya, wanaume, wanawake wanafanya vizuri hapa Tanzania. Ikibahatika tu napata hiyo bahati ya kufanya, ama wao wanapata bahati ya kufanya na mimi, itakuwa ni sawa kwangu. Mungu angewasaidia warudie kwa pamoja, kwa sababu ni vijana ambapo walikuwa wanafanya vizuri sana na walikuwa washashikamana. Yes, nimekasirika sana. Nimekasirika sana kwa sababu ni vijana, kila mtu yuko na sauti yake. Hakuna mtu alikuwa anafanana na mwingine. Na Tanzania wao walikuwa wanafanya vizuri. Yeah.